Ni swala la kupeana muda.
Au sio bwana? Mimi nataka kusema ni kitu kimoja tu. Hizi ngumi, tuna watoto, tuna familia. Hizi ngumi tunapigana sio kufurahisha watu, tunapigana kutafuta pesa. Naogopa wanangu. Saidi Mbelwa hawezi kunipiga, nyinyi mnajua kabisa hii ni mashine. Inataka inakoboa nyumbani na kila kitu. Hawajatoa hela. Kama mnapigana bure piganeni, lakini mimi napigana kutafuta pesa. Nataka pesa. Walete pesa tufanye kazi. Mnajua mimi kazi yangu ni kupigana.
Asante sana Saidi, anaitwa Dulla Mbabe, rais wa Wazaramo. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, Tanzania, Dar es Salaam, Dar es Salaam, pambano la ubingwa Afrika Mashariki na Kati, referee Yasini
Hata mimi sitoki hapa.
Yasini Abdalla, referee ya main title kati Habibu Mfalme, Mfalme na Habibu Pengo. Ni mshindi wa nini pambano la uzito wa kilogramu 15, 70 15, 75 kilograms.
Cha kwanza mimi naomba washabiki wangu wanilie radhi kwa kitu kilichotokea. Ushanaelewa bwana? Mimi napigana kwa ajili ya pesa. Promoter alinifuata kwa ajili ya Mrusi, nacheza na Mrusi. Mwisho wa siku akabadilisha akaniletea Benson Mwakyembe. Benson Mwakyembe jana nakuja kupima na shangaa napanda Mbelwa. Nikakubali yote. Weka mzigo ubaoni nifanye kazi. Hawajaleta hela mpaka hivi sasa, nafanyaje? Mimi ni bondia. Hizi ngumi kuna siku mwisho wa siku unaweza ukaparalyze juu ya ulingo, unapigwa ngumi za kichwa, lakini mwisho wa siku unatakiwa upate pesa. Sasa kama hakuna pesa nafanyaje? Mimi nilichoambia tu washabiki wangu, mimi napigana kwa ajili ya pesa, pesa, watoe pesa nifanye kazi. Hawana pesa waachane na mimi.
Mpinzani wako Mbelwa anasema kwamba aliambiwa pambano tarehe 1 na wewe ulikuwa unajua before, lakini bado umemkimbia, ni kweli?
Sijapewa taarifa hiyo. Nimepewa taarifa siku jana kipindi napanda mzani ndio anapanda Saidi Mbelwa. Sikupewa taarifa yoyote. Ni jana napanda mzani ndio Mbelwa anapanda. Hata Mbelwa nimeogopa na nini? Mbelwa nimemlipa milioni 2 aje kusaini tarehe kama ya leo, ambaye mshahidi mbwana. Sawa na Blaza Oza alikuwepo, tumempa Mbelwa milioni 2 amekataa. Sio yeye, mashababu ndia kibao Tanzania wamekataa kucheza Dulla Mbabe. Sasa iweje leo pesa nsipewe alafu nipande ulingoni? Mimi sichezi ngumi furaha, mimi nacheza ngumi pesa, pesa.
Dulla Mbabe, mfano ukipewa pesa sasa hivi uko tayari kupanda ulingoni?
Walete mzigo ninaotaka hapa, ninafanya kazi. Tunafanya kazi. Mimi niko poa, niko fiti.
Mwisho unawaambiaje mapromota kulingana kuendeleza ngumi za Tanzania?
Mapromota wao na uhakika na kitu wanachokifanya, wasikurupuke kurupuke tu ovyo. Wakatuburuza. Na ndio maana mabondia wa Tanzania wengi tunakuwa maskini, tuko maskini sana kupitiliza kutokana na tunapata ushabiki wa ngumi. Mimi sifuati ushabiki wa ngumi, mimi nafuata pesa. Hii ni ajira. Nina baba maskini, nina mama maskini na nina watoto wawili. Natakiwa wale kwa kazi ninayoifanya. Hii kazi mwisho wa siku itafikia ukingoni. Mimi nataka pesa. Washabiki wangu wanilie radhi. Nilikuwa kazini nataka pesa, pesa hamna. Basi
Baadhi ya waandaaji wako hapo wamesikika wakisema kwamba upewa mzigo na umekuja ukiwa umelewa ndio maana umegoma kupanda ulingoni.
Waambie wa kuonyesha hiyo pesa iko wapi sasa hivi. Waambie wa kuonyesha hiyo pesa iko wapi.
Asante. Endelee mwanangu.
Wakati mwingine sisi mabondia inapaswa tuweze kuwasupport mapromota pia.
Ndio.
Tumepiga hatua kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa umma wa Tanzania wengi ambao tunawaona wameingia hapa kwa kuweza kufurahisha mchezo wa ngumi. Ni hamasa mzuri. Sasa siwezi kuelewa mabondia sababu ilikuwa mimi ikitokea kwa kwangu mimi kama hivyo washabiki, sababu nishakuwa na wapinzani wengi, nishawapiga wengi vibaya, huwa wanaongea sana vitu kama hivyo. Sasa ni mfano ambao pia ni kwa kamati ambayo imeweza kuteuliwa na waziri wa michezo, basi wakaweza kukaa chini na kuweza kutafakari hili jambo, kwa mfano kama ilivyotokea na kwa muda huu ambao ishakuwa hivyo, basi kuweza kusawazisha ili mbele ya safari isitokee tena, sababu ni tatizo ikitokea mbele ya safari. Hapa ni mwanzo, basi ni mwanzo vizuri, kamati ikaweza kufahamu nini cha kufanya ili kuweza kila kitu kiwe safi zaidi kwa vitu kama ambavyo vipo kwenye mchezo wa boxer katika mchezo wa Tanzania. Bondia na wao wenyewe kutafakari na kujifikiria kichwa chako, sababu kama Kikwete Kuambiwa tayari. Akili ya kuambiwa jumlisha na ya kwako. Sasa ina akili yako mwenyewe kama huwezi kufahamu na kujiongeza taratibu ambazo ziko sahihi. Tushaelekezwa. Yaani viongozi wetu watuelekeza kila siku. Tufanye hiki, tufanye hivi. Kama tuweze kuwasikiza viongozi kwa makini sana, basi nakuwa hatuwezi kufikiria na kufika ile sehemu ambayo tunastahili kufika, ambapo tunatakiwa kufika kwa washabiki wetu ambao wanatupenda, wanatufuata, wanatusikiliza, wanatuona, ili tuweze kupata na wao kile kitu ambacho wanakipenda kwa mchezo wa ngumi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu napigana Mtwara tarehe 5 mwezi wa 5. Basi nawakaribisha washabiki pia waje kushangilia na kuangalia ngumi katika mkoa wa Mtwara, ambapo wale wapenzi ambao tuko nao karibu kila siku mchezo wa boxer, basi kwanza kuwa sawa kabisa. Nashukuru tuko safi kabisa. Tuko mtangazaji. Tarehe 5 nitacheza raundi 10. Nitacheza ubingwa wa dunia ambao ni mkanda mpya huko Amerika, na nitacheza na bondia kutoka Philippines ambaye anaitwa Tinampan, Totani Tinampan. Huyu ni bondia wa Philippines ambaye namba 1 Pacquiao, namba 2 ni yeye ambao tutakuwa katika orodha hiyo. Ni bondia mzuri ambaye bondia kama namba 2 katika nchi ya Philippines, namba 1 akiwa Pacquiao. Basi namaanisha mchezo utakuwa ni mzuri, itakuwa ni mgumu, sababu ukiwa unacheza na bondia mgumu vile vile ndio na wewe bondia mzuri, na wewe ndio unaonekana kuwa bondia mzuri zaidi, kama unacheza bondia mzuri zaidi kuweza kufikia katika level ya kimchezo zaidi.
Vipi kuhusiana na pambano lako na Dulla Mbabe lilivunjika, lilikuwa miezi kama mitatu iliyopita huku lilikuwa linatangazwa, mwisho likavunjika. Upo tayari kama Dulla Mbabe itarudishwa pambano hilo kupigana naye?
Kampuni ambayo inaandaa Mtwara ni kampuni ya Cheka Promotion. Kampuni ya Cheka Promotion kama unavyosikia imeibua vipaji vingi vya mabondia Tanzania, ambapo wanatumiwa na kuweza kusikika na kufahamika kwa vijana wengi kupitia Cheka Foundation Promotion. Tangu miaka yote naandaa michezo hiyo. Siwezi kushtuka kuandaa michezo kama hii ambayo mimi mwenyewe nishaandaa na watu washaona tayari. Sio sababu kama ya kuona. Na umeona nimeandaa Mtwara na Kaoneka, nimeandaa Morogoro na Mbelwa, nimecheza naye ambao amemkimbia yeye Dulla, ambao amemkimbia leo Kaoneka, tumeona amemkimbia leo hapa Mbelwa, ameshaandaa mechi kama hiyo. Lakini sababu tu ambazo mimi na uwezo kufanya vitu kama hivyo, manake ni wao wanahamasisha ili ngumi na sisi ambao tunahamasisha zaidi kutumia nyenzo zingine bila kufikia malengo ambayo tunayapenda sisi kwenye ngumi. Ndio mtangazaji.
Asante Cheka.